Ehe, mambo vipi?
Okay. Fresh kabisa.
Matamasha wanasema nazi sokoni zinaweza zikawa nyingi, lakini zilizokomaa zikawa chache. Uongo?
Mhm.
Ehe, matamasha yako mengi sana, yamewahi kufanyika, yanafanyika na yatafanyika.
Mhm.
Ili Chocho kwa Chocho lina tofauti gani na matamasha mengine?
Naam. Swali zuri sana bwana. Kwanza kabla ya yote au awali ya yote, naitwa Lady Analulu Strawberry ya TBC2, ujanjani chikiwa tunaga makwila, ukizingua sisi bwana tunakujengea kichugua, tunaga mbambamba. Anyways, utofauti wa tamasha la Chocho kwa Chocho na matamasha mengine. Kwanza sisi tumejikita sana katika mambo ya vijana, burudani, si unanielewa? Na kama alivyoweza kusema mwenzangu hapo awali, ili tamasha letu liko katika mfumo kama wa bonanza fulani hivi, sijui unanielewa?
Okay. Okay.
Huo ni utofauti wa kwanza na matamasha mengine. Na unaambiwa sisi kwanza hiyo asubuhi, dada hapo uliuliza kuna michezo gani ambapo vinachezeka. E bwana, kuna mpira, na mpira yetu sisi sio soka lile kusema kwamba chandimu ndo mpira ambao sisi tunaenda kuupiga pale. Nikisema chandimu sijui kama unanielewa.
Nakula vizuri sana.
Yes, chandimu yani mchezo fulani, hata kama mpira sio gozi, ni mpira fulani wa makaratasi wa kufuma.
Wa kufuma ule.
Lakini pia kutakuwa na michezo tofauti tofauti, uvutaji kamba, kushindana kula pia.
Ndio.
Sasa hiyo inaonesha dhahiri hapa pana
Hiyo hapo pananihusu hapo.
Kwenye kula hapo.
hapo nimekushika. Sasa mpaka hapo tu inaonesha kuna utofauti mkubwa sana kati ya matamasha yetu na matamasha mengine. Na mshindi wa kwenye mpira wa kwanza kabisa atapata mbuzi mmoja, wa pili atapokea 50,000 taslim kabisa ya Kitanzania. Yes, so bwana, huo ni utofauti wetu kidogo. Tumekuja kwa mfumo fulani hivi wenye mashiko.